A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara ma'asha. Wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin habibillahi al-alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin, amma ba'd. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shawwal, mwezi ambao ndani yake kuna matukio mbalimbali, na miongoni mwa tukio kubwa adhimu ni la kuondokewa na mwanazuoni mkubwa na imamu mkubwa, naye si mwingine ni al-Imamu Sadiqi alayhi afdalu salatu wassalam. Kabla ya kuzungumza kuondokewa na mwanazuoni huyu, kwanza tumtambue. Je, Jaafar bin Muhammad Sadiq ni nani? Naam, huyu kwa mujibu wa tarikh ilivyoandikwa ama history iliandikwa na wanazuoni wa Kiislamu, inaonyesha ni mtu mtukufu aliyezaliwa mwaka 699 miladi, ambayo ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 4, sambamba na tarehe 17 Rabiul Awwali mwaka wa 80 Hijria, na akaja kufa mwaka wa 765 tarehe 8 mwezi wa 12 miladi, ambayo ni sambamba na tarehe 25 Shawwali mwaka 148 Hijria. Hiyo ni tarehe ya kuzaliwa kwake. Sasa tutizame, je, Muhammad Jaafar bin Muhammad Sadiq ni nani? Baada ya kutambua tarehe aliyozaliwa, sasa tuangalie kwanza nasabu yake inafika wapi. Kwanza jina lake kabisa anaitwa Jaafar bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam. Imam Jaafar Sadiqi nasabu yake inarejea mpaka kwa Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam, na nasabu ya Imamu Ali Waislamu wote wanatambua kwamba inarejea mpaka hadi kwa Nabii Ismail na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo jina lake kabisa anaitwa ni Jaafar ambaye ni mtoto wa Muhammad, Muhammad ambaye ni mtoto wa Ali Zainul Abidin, na Zainul Abidin ni mtoto wa al-Imamu al-Hussein. Imamu Hussein tunatambua kwamba ni mtoto wa al-Imamu Ali bin Abi Talib ambaye alimzaa na Bibi Fatima Zahra binti Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaiha. Huyu ni Imamu Sadiqi kwa upande wa kinasab, lakini pia alikuwa akiitwa Al-Fadhil At-Tahir, lakini jina maarufu kunia yake alikuwa anaitwa Abu Abdillah. Imam Jaafar bin Muhammad Sadiq, baba yake tumesema ni Muhammad Al-Baqir, mama yake ni Ummu Farwa. Ummu Farwa ambaye nasabu yake pia inaenda moja kwa moja mpaka hadi kwa Abu Bakar bin Abi Quhafa.
Imamu Sadiqi alikuwa na watoto wafuatao. Mmoja kabisa ambaye alikuja kuchukua mansabu na ilmu yake baada yake alikuwa ni Al-Kadhim ambaye anaitwa Musa bin Jaafar Al-Kadhim alayhi afdalu salatu wassalam. Na mwingine ni Ismaili. Huyu Ismail ambaye alikufa wakati wa uhai wa Imamu Sadiqi ndiye ambaye kuna baadhi ya watu walikuja kudai kwamba huyu ndio imamu, na wakagawanyika hapo wakasema kwamba wao ni Ismailia. Na pia walikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Abdullah al-Aftah, na hapa pia kukatokea dhehebu lingine ambalo linaitwa Fatihi, kwamba hawa walimfanya Abdullahi al-Aftah kuwa ni imamu wao, ambaye kipindi cha uhai wa baba yake alikuwa akimpinga mno. Na huyu Ismaili pia naye alikuwa akimkhilifu baba yake katika tarehe ilivyoandikwa na wanazuoni. Lakini alikuwa na mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mtukufu, alikuwa anaitwa Ali, pia alikuwa na Ishaqa, pia alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Muhammad wa Abbas na Abbas pia. Kwa hiyo alikuwa na watoto hawa wa kiume ambao tumewataja: Al-Kadhim, Ismail, Abdullahi, Al-Aftah, Ishaq, Ali, Muhammad na Abbas. Na mke wake alikuwa anaitwa Humaida. Mke wa Imamu Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alikuwa akiitwa Humaida. Naam, kiufupi hilo ni jina na nasabu na watoto na mke na mama yake na al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Naam, tumwangalie al-Imamu Sadiq kutoka katika maneno ya wanazuoni wa Kiislamu, hususan wa madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Anas bin Malik huyu ambaye alikuwa ni mwanafunzi mkubwa huyu wa Imamu Sadiq, na ndiye aliyesoma miaka na miaka kutoka kwa Imamu Sadiq, anasema kuhusiana na Imamu Sadiq, anasema maneno yafuatayo: ma ra'at ainun wala sami'at udhnun wala khatara qalbu basharin afdal min Jaafar as-Sadiq alayhi afdal salatu wassalam. Anas bin Malik anasema kwa kuhusiana na mwanazuoni huyu mkubwa, mwalimu wa wanazuoni wanne akiwemo Anas bin Malik, anasema kwamba halijawahi pata kuona jicho, jicho halijawahi kuona mtu huyu, na wala masikio hayajawahi kusikia mtu huyu ambaye ni mbora kuliko al-Imamu Sadiq. Kwa hiyo al-Imamu Sadiq alikuwa ni kiumbe bora, na ndio maana Anas bin Malik anasema jicho halijawahi pata kuona mtu bora kama al-Imamu Sadiq, na wala pia sikio halijawahi pata kumsikia mtu bora kuliko ama kama al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Huyo ndio al-Imamu Sadiq, kwa sababu kule kumsikia tu kutoka katika kinywa cha Imamu Sadiq kulikuwa kuna bubujika ni ilmu tu, ilmu an-nubuwa. Mwanazuoni mwingine wa Ahlus Sunna wal Jamaa ambaye anamzungumzia al-Imamu Sadiq, huyo ni Ibn Hajari al-Asqalani, anasema rawa an Jaafar as-Sadiq al-a'immatu wa khalqu la yuhsun. Maimamu wengi katika dini ya Uislamu, wanazuoni wengi katika dini tukufu ya Uislamu walipokea mapokezi mbalimbali kutoka kwa al-Imamu Sadiqi alayhi afdal salatu wassalam, na sio Waislamu tu, hata Wasiokuwa Waislamu walijifunza ilmu kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, na baadaye tutakuja kuangalia maneno ya wanazuoni wanavyoelezea kwamba huyu ndiye mwanzilishi wa mambo ya hesabu, mambo ya jebra hayo, mambo ya kimia na mambo ya physics na mambo ya fiziski. Kwa hiyo yote haya yanatoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Naam, hayo ni maneno ya Ibn Hajari al-Asqalani. Naam, anasema huyu Al-Qadhi Ahmad al-Arbili al-Shafi'i kwamba huyu Jaafar bin Muhammad Sadiq kana min saadati ahli baiti alayhim assalam, alikuwa ni miongoni mwa watukufu na masayidi wa ahli baiti wa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waluqiba bisadiqi lisidqihi fi maqalatihi. Qadhi Ahmad anasema kwa nini Jaafar bin Muhammad aliitwa as-Sadiq? Ni kwa sababu alikuwa ni mwenye kusema ukweli, ni mwenye kuzungumza ukweli katika mazungumzo yake. Yani al-Imamu Sadiq alipokuwa akizungumza alikuwa ni mtu mwenye kusema ukweli siku zote katika mazungumzo yake na katika mienendo yake. Wa fadluhu, anaendelea kumaarifisha na kutuambia Imam Sadiq ni nani, huyu mwanazuoni ambaye ni Al-Qadhi Al-Urbili Ash-Shafi'i. Anasema fadla zake sasa. Fadla za Imamu Sadiq zilikuwa ni mashuhuri kuliko hata kuzitaja, yani watu wanazijua, haina haja ya kuzitaja. Hakuna mwanazuoni yoyote wa Kiislamu asiyemtambua Jaafar bin Muhammad Sadiq ni nani. Walahu kalamu fi sun'ihi alkimya wazajr walfa'al. Huyu Imamu Sadiq ana maneno ambayo aliyatengeneza kuhusiana na ilmu ya kimya, mambo ya kemia haya. Mwanzilishi wake mkubwa ni Jaafar bin Muhammad Sadiq alayhi afdhal salatu wassalam. Wazajiri, na kwamba alikuwa na maneno yenye kukataza munkar. Walfaali, na alikuwa ni mtu mwenye kuzungumza mustakbali. Jaafar bin Muhammad Sadiq maneno yake mengi alikuwa akizungumza na kubashiria mustakbali utakuwaje, na mengi yametokea. Wakana tilmidhuhu Abu Musa Jabir bin Hayyan, na alikuwa na mwanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Jabir Musa bin Jabir, Abu Musa Jabir bin Hayyan. Huyu alikuwa ni Jabir bin Hayyan, huyu ambaye ni maarufu, alianzisha na kuendeleza elimu ya Alimamu Sadiq inahusiana na masala ya jebra, mambo ya hesabu haya. Huyo mwanzilishi mkubwa na mwalimu mkubwa, mwanazuoni mkubwa aliyeasisi elimu hii ni Alimamu As-Sadiqi alayhi afdalu salatu wassalam. Maneno haya utayapata katika kitabu almaarufu ambao kinaitwa Tarikh Ibn Khallikan. Tuangalie mwanazuoni mwingine wa Kishafii ambaye anaitwa Ibn Talha. Ibn Talha anasemaje kuhusiana na Imamu Sadiqi? Ibn Talha anasema huwa min udhamai ahlu baiti alayhimus salam, huyu alikuwa ni miongoni mwa watu watukufu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa saadatihim, na alikuwa pia ni mtukufu. Ahlu Bait walikuwa ni wengi kama hawa ambao tuliwataja hapo, wakina Abdullahi, wakina Ismail, lakini Alimamu Sadiq alikuwa ni mtukufu kuliko wao. Dhu ilmi dhu ulumin jamma, alikuwa na ilmu nyingi mno. Wa ibadatin muwaffara, na alikuwa ni mwenye kuabudu sana. Wa auradi mutawasila, na mwenye dua nyingi ambazo zilikuwa hazikatiki. Wa zahadatu bayina, na alikuwa na uchamungu wa hali ya juu Alimamu Sadiq.
Wa tilawatin kathira, na alikuwa ni msomi mkubwa huyu. Yatatabba'u maani alqur'ani wa yastakhriju min bahrihi jawahiri, alikuwa ni mwenye kufuatilia mno Qur'ani na kuitafsiri kwa ile maana zenye kutakikana. Wayastantiju ajaibahu, na alikuwa ni mwenye kutoa zile ajabu za Qur'ani. Nadhani Waislamu wote wanatambua kwamba Qur'ani ni muujiza. Kwa hiyo Imamu Sadiq alikuwa anaonyesha muujiza wa Qur'ani ukoje na maajabu ya Qur'ani yakoje. Wayuqassimu awqatahu ala anwa'i ta'at. Al-Imamu Sadiq alikuwa ni mwenye kugawa wakati wake juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunatakiwa tujifunze sisi kama Waislamu, tunapaswa kugawa wakati wetu kivipi juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Sadiq alikuwa akigawa wakati kivipi? Mwanazuoni huyu anaelezea, anasema bihaithu yuhasibu alaiha nafsu. Kuna wakati ambao Al-Imamu Sadiq alikuwa ameutenga tu kwa ajili ya kuhesabu nafsi yake. Leo nimefanya nini? Nimepunguza nini? Nimeongeza nini? Al-Imamu Sadiq alitenga muda maalum kwa ajili ya jambo hili. Ru'yatuhu tudhakiru al-akhirah, ulikuwa ukimuona Imamu Sadiq hivi kwa macho ulikuwa unakumbuka akhira, namna alivyokuwa mcha Mungu. Wa istima'u kalamihi yuzhidu fi dunya, na ile kumsikiliza Al-Imamu Sadiq tu maneno alikuwa anazungumza, ulikuwa unaipa nyongo dunia, ulikuwa unazidi kuwa mcha Mungu, unaachana na anasa za dunia, namna alivyokuwa mcha Mungu Jaafar ibn Muhammad Sadiq. Wal iqtida'u bihadihi yurithu aljanna, na ulikuwa ukimfuata kwa ule uongofu wake Al-Imamu Sadiq, wewe lazima utaunukia pepo tu, manukato ya pepo yatakuwa yako kwako. Utakuwa ni mtu mwenye kutamani pepo, utakuwa ni mtu mwenye kutamani kufanya mambo mema, kwa sababu Imamu Sadiq alikuwa ni mtu mcha Mungu wa hali ya juu. Kwa hiyo ukimsikiliza, kwa sababu alikuwa ni mtu muongofu, ukimtazama, ukimsikiliza, ukaendana na ule mwenendo wake ambao ni muongofu, basi wewe bila shaka utakuwa ni mtu mwenye kuifuata pepo. Nuru qasamatihi shahidu annahu min sulalati nubuwa. Hii nuru, mwangaza juu ya kugawanya kwake kwa wakati hivi ni kitu ambacho kinatuashiria sisi kwamba huyu mtu anatokana na silsila ya nubuwa. Nasabu yake tumeiona hapo kwamba anaenda mpaka hadi kwa Fatima binti Muhammad salamullahi alaiha. Na Bibi Fatima ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Babu zake ni Al-Hasan wal Hussein. Al-Hasan wal Hussein sote tunatambua kwamba hawa ni watoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa taharatu af'alihi tasuddu annahu min dhurriyyati risala, na matendo yake yaliyokuwa matoharifu yalikuwa yanaonyesha na kuashiria na kuthibitisha kwamba huyu alikuwa si mtu wa kawaida. Huyu alikuwa ni mtu anayetoka katika nyumba ya utume, mtu ambaye ameleleka kama kwa malezi ya utume, malezi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpatia Alimamu Ali, akampatia Fatima, Fatima akampatia Al-Hasan wal Hussein, Al-Hasan wal Hussein, Husaini akampatia Al-Imamu Sajjadi, Imamu Sajjadi akampatia Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir yeye akampatia Jaafar ibn Muhammad Sadiq. Kwa hiyo huyu mtu malezi yake yanatokana na silsila hiyo. Naam, haya ni maneno ya baadhi ya wanazuoni. Tumalizie na mwanazuoni wa mwisho ambaye ananukuliwa naye si mwingine ni Abu Hanifa. Hasan bin Ziyadi anasema hivi: sami'tu Aba Hanifa wa qad su'ila man afqahu man ra'aita.
Anasema siku moja aliulizwa Abu Hanifa kunako masala kwamba wewe Abu Hanifa umemuona nani ni mjuzi zaidi katika elimu ya din katika zama hizi? Abu Hanifa kasema, ma raaitu ahadan afqahu min Jaafar bin Muhammad. Abu Hanifa anasema kwamba sikuona mtu mjuzi zaidi kuliko Jaafar bin Muhammad Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Naam, huyu ni al-Imamu Sadiq, mwalimu wa Anas bin Malik. Anas Malik ambaye alikuja kuwafundisha wakina Imamu Shafi'i, wakina Imamu Shafi'i wakawafundisha wakina Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa hawa ikawa ni silsila hivyo kwamba wote hawa elimu yao imetoka kwa Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Huyu ni al-Imamu Sadiq. Ingawaje Waislamu wengi wamekuwa wakighafilika na kumtaja kwa uchache kwa sababu wameshindwa kumjua maarifa yake na wamelipuuzia juu ya kumtambua mwanazuoni huyu mkubwa, mtoto huyu na kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Sadiqi aliishi katika daula ya Al-Mansur Ad-Dawaniqi. Naam, tukipata muda tukuja kuelezea, kwa sababu mwezi wa Shawwali tarehe 25 ni siku ambayo Al-Imamu Sadiqi alikufa, aliaga dunia. Kwa hiyo tutakuja kueleza katika mada inayofuata, lakini kwa ufupi huyu ni Al-Imamu Sadiqi kama walivyomuelezea wanazuoni, kama ambavyo tarehe na history zimemwelezea. Inaonyesha kabisa ni mtu aliyekuwa na makamu rafia, alikuwa ni mtu mtukufu, mtu mcha Mungu, mwanazuoni mkubwa. Na kufikia hapa, ndugu zangu, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.